Amekuja hapa atafata hiyo mkondo, na nataka kuambia watu wa Kariobangi hapa, najua mko ndani ya nani? Mko ndani ya Daniel. Nawaambia kutoka leo mtoke ndani ya Daniel. Daniel amefanya nini? Ameenda. Mkimhitaji hajaenda mbali, hata akiwa Kisumu ni hapa, mtampata tu hapa. So mi hupenda kuambia mahali kila mtu, ukiwa unaenda mahali usivae kiatu kia Daniel, kwa sababu Daniel yake sasa imekuwa kiatu kikubwa sana. Ukiingia ndani hautaweza, kwa sababu Daniel akienda kuanguka huko na wewe utaanguka. Wewe upaki wapi? Upaki hapa ufanye kazi ya Mungu, na mtalinda huyu pastor mwenye amekuja. Nasema shukurani kwa sababu mimi nimekuwa kiongozi, nimekuwa pastor, nimekuwa chief minister, nimekuwa karani. Huyu amekuwa karani wangu, huyu ni pastor wangu. Mimi naomba vizuri sasa, kwa sababu naona huyu ametoka, kwa sababu mimi nimekuwa chief wake, ametoka ameenda kwingine, na hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Huyu amekuwa karani wangu kwa hii miaka yote tumekuwa na yeye. Yeye ni wa kijiji na lakini ana represent kama wa assembly wa wangu wa chief minister. Wa chief minister yuko na lakini ananisaidia, anafanya kazi mzuri. Hata ripoti yeye ndio uniandikia. Akitakuja kumuomba siku moja akuje kuniandikia ripoti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni pastor mzuri sana. Sasa ameanza kuwa pastor na mlinda ameanzia hapa. Sasa ataingia ndani yenu na nyinyi muingie ndani yake, na mfundishe kazi. Mahali ana fail, Daniel yuko hapa. Sasa is a chief minister. Maybe he'll come again here to be a chief minister. Alafu naendelea. Sasa nimewapata, nimewapata mahali walikuwa, kwa sababu wako ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Napenda pia chief wa hapa umulinde, usaidiane, aendelee kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Akili saa ingine mnamwalawa kuja kunisaidia kwa sababu kamayo ma obi ukonya tich makoja piny kwa sababu mgeni wangu ule amekuja huko tena ni mgeni.
Idwa mayowa kendo.
So nasema ni asanti watu wa Kariobangi. Kariobangi ni kama nyumbani. Wangapi hawanijui? Huyo wawili watatu. Mimi ni Reverend na Munyani. Nafikiria sasa nikisema hivyo hawajui. Reverend Festus Khaguli na Munyanyi, nikiwa Chief Minister wa Lang'ata Sub County Siranga Assembly. Nina assembly moja nikiwa mshiriki wa Lang'ata Assembly Kibra Sub County. Nimewapenda wote, hata huko nitakuja kuhubiri nikimfundisha kidogo kidogo kidogo. Mbarikiwe sana.
Asante sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nafikiria mahali ambapo nimefika, kuna mahali pengine nitaruka kidogo, hiyo ndawachia makuhani ndio wanafanya kazi ambayo imebakia. Bwana asifiwe. Jambo ambalo mimi ningesema kama ningependa kusema wakati uno, watu wa Kariobangi, naomba tushikane mkono, tutembee pamoja ndani ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Tusiangalie nini ama tusiangalie vikundi ambavyo vinasema. Bwana asifiwe. Hakuna mahali ambapo Mkristo huwa anaenda maneno inakosekana, si ni kweli? Pengine mahali ambapo nimetoka kuna maneno, mahali ambapo nimeingia kutakuwa na maneno, lakini jambo la msingi ni kwamba tushikane ili gurudumu la Mwenyezi Mungu lipate kuendelea mbele. Bwana asifiwe. Kitabu ambacho nitawacha nacho, manake kazi ni mingi, nitawacha na Zaburi 35. Kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu anaongea mahali pale, na utakapotii hata adui zako hatasimama mbele yako. Bwana asifiwe. Nafikiria kuanzia siku ya leo tutakuwa kitu kimoja, tutatembea pamoja na tutahubiri injili ya Mwenyezi Mungu pamoja, ili kila mtu abarikiwe na neno la Mwenyezi Mungu lisonge mbele. Bwana asifiwe. Sitawachosha kwa mengi.
Nitakaribisha chifu wangu wa eneo ambaye nimempata mahali hapa, ashikilie hapo, alafu anarudishia mkutano kwa GT. GT aendelee na hapo. Mungu wa Israeli awabariki. CT, Mungu wa Israeli awabariki. CT. Pengine anaelekea kuwa GT. Unajua ulimi inapoanza kunena ndio hivyo vile kunaenda.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabla sijasalamiana, mimi niko na mshirika wangu na ni Chief Minister wa Maringo. Aweze tu kusalamia mkutano kwanza.
Mrembe ya leo. Wazee mrembe. Mrembe kendo. Mrembe gimo. Lelia. Lelia. Basi nami nikusimama hapa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi wake mema ambaye amenilinda nayo nikaona nyuso zenyu. Haleluya. Haleluya. Ingefaa niingie Maringo, kulikuwa na kazi ingefaa nikafanye huko. Nikasema lazima nikuje nione vile pasta wetu anaenda na mwingine pia anaingia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sitanena mengi sana, nimepotea, nimeshakuwa mgonjwa tangu nitoke nyumbani. Hata ukiona ninanyamaza nasikia maumivu kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Sitanena mengi, nitaenda tu kwa majina. Ni Reverend Angelina Pondi. Mimi ni msichana wa Ugenya, nimeoleka kule South Nyanza Kabondo. Pia mimi niko na mume mmoja na watoto watano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni hayo tu na mbarikiwe.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mama mrembe. Mrembe sana. Mrembe sana. Kwa vijana wazee mrembe. Mrembe kabisa. Tunafurahia nanyi. Mimi naweza kusema kazi ya Mungu ni nzuri na ni tamu sana. Ukiangalia vile mapu ya Mungu anachora mapu kwa Waisraeli, unaweza kushangaa. Mimi huyu naongea hivi, nilikuwa Pastor Ngei, nikapatana na Pastor Ngei huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasunguka, nikakuja nikarudishwa hapa Kariobangi, nikapatana tena na pastor ambaye alikuwa mshiriki wangu huko, amepatana tuko na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiwa kule Silanga, nilienda pia Silanga nikapatana na huyu pastor. Pastor akiwa wakati alikuwa youth director. Tena amezunguka amekuja amenipata hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So mkiangalia kazi ya Mungu vile inaenda ni map. Na mtu asikosoe map ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wana Kariobangi, mimi nitawaomba tu sisi tuendelee na kazi vile tulikuwa tunafanya. Kile tutaeleza pastor ataingia ndani yetu, tumuelekeshe vile tutaenda. Bwana Yesu asifiwe. Tuomba tu aingie ndani yetu tufanye nini? Tumuelekeze vile tutafanya kazi ya Kariobangi na hataona uzito yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Maana wana Kariobangi ni watu wazuri sana pastor. Ukiwatii nao watakutii. Ukiwaheshimu watafanya nini? Na lakini ukipanda sana utaona one by one. Mimi nitakwambia tu kweli. Maana hata vile mimi kuna siku moja nilikuja nikapata wanani. Bwana Yesu asifiwe. Niende niwaeleze ukweli. Yes, akija jua watu wa Kariobangi wanapenda hii na hii hawapendi. Bwana Yesu asifiwe. So akifanya kazi anajua anafanya kazi namna gani. Na sana sana wanapenda WhatsApp. Mambo zao zote zinafanyika kwa WhatsApp. Mchango, magonjwa, safari, matanga ni wapi? Hawana mambo zingine wanakutana wao wako na nini na nini. Ile tu umesikia roho akisema ni ile ya shetani. Lakini ya utakatifu inakuanga pale WhatsApp, kila mtu anajiona, kila mtu anafanya kazi yake bila nafaa. So pastor, nakuomba tu utembee na sisi, tutembee na wewe. Yale mahali hujui tukuonyeshe, yale sisi hatujui ufanye nini, na hapo tutatembea vizuri. Mimi nitasifu pastor wetu ambaye sasa ni chief minister, alikuwa pastor wa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa pastor na nusu. Haleluya. Mimi nitakusifu. Na hata nikienda huko nje nitakusifu. Hakuna mahali nakuangusha chini. Alikuwa pastor wa nguvu na alikuwa pastor na nusu. Maana nguvu, tuendelee katika safari hii pasipo kulaumiana na kusukumana. Lakini najua Mungu atakupea hekima, tutafanya kazi pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hili lina utaratibu wake. Tutaongea zaidi tukiwa nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii siwezi kusema maana tuko na wageni, tutaongea zaidi. Na tukiwa hivyo tutaenda mbali. Maana pastor alikuwa ametuweka kwa stage nyingine ambayo alikuwa anaona mbali kule, hata sisi wengine tulikuwa tunafanya hii ndio tufanye nini? So ameshakufunulia kidogo, ukifuata hiyo laini utaenda mbali. Unasikia gari liko hapa na hilo gari lina mpangilio, so wewe anza kutafuta sasa vile vizuri utapanga gari. Mimi wanaambiwanga tu chifu, ingia, tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So napongeza pasta wetu ambaye anaenda pia, uende ufanye marvelous kule unaenda, tukusikie tu, isiishie hapa, tuende tusikie hata wa huko wanakusifu. Nawe pastor incoming, tunakukaribisha sana, na Roho wa Mungu azidi kukuongoza na tuzidi tuendelee. Ni haya tu, msichoshwe na mengi. Mungu awabariki.
Haleluya. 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 Nafikiria tunaenda vizuri sana. Mimi jambo yenye naweza wacha nayo, msiweke kiongozi kwa roho. Haleluya. Kiongozi msiweke wapi? Kwa roho. Juu mkimweka hapa, akitoka atawacha na gap kubwa kwa kanisa. Juu watu watasema Pastor Dan leo yuko kwa kanisa, siende. Wacha nikae chini. Haleluya. Pastor akikuja mpende kama kiongozi, mtii venye anataka, na akienda msalimiane. Pastor Mrembe, saa hii ni chief, saa hii sio pastor. Haleluya. So mtoe roho yenyu ya pastor muweke kwa Okwando pastor. Amen. Saa hii roho yake ni chief minister. Saa hii hayuko hapo. Leo amenawa. Hayuko kwa pastor. Akikuja hapa atakuja kama chief minister. Hata tunaomba Mwenyezi Mungu amrudishe hapa, akuwe hapa, lakini kwa saa hii msiweke roho yenyu kwa kiongozi. Ukidepend sana kwa kiongozi, akitoka na kuacha na shimo kwa jua hutakuja kwa kanisa, si ndio? Pastor amekuwa hapa amefanya kazi, saa hii anaondoka, tumwachilie afanye nini? Aende afanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Tumepata pastor mpya na ni pastor bado ako nyepesi. Amen. Mulinde vizuri venye mlilinda ule pastor, ye pia akitoka atoke na roho mzuri sana. Siku moja akitoka atasema hapa ndio pali pangu pa kwanza kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu kama upasta. Amen. Akitoka aende huko Mathare ama Ngei, anasema mimi pia nilitoka kwa Kambi Moto na wamenifundisha vizuri, wacha hata mimi pia niende nitangaze maneno ya Mwenyezi Mungu. Amen. Amen. Pastor, nakuomba unifanyie kazi. Sasa bado wewe ni pastor, ukitoka hii kwa hii mlango upande ile gari yako, mambo ya pastor imeisha. So tunataka unifanyie ile kazi yangu na hiyo 1000 ya handing over and then na hiyo registration ndio tuendelee. Haleluya. Wacha tukaribishe, tuko na mgeni wetu hapa, ametoka mbali sana, all the way to wapi? Mpaka hapa. Wacha tukaribishe Bishop akuja tusaidie.
Haleluya. Haleluya. Ambieni watu wa Kariobangi waingie ndani, sababu hawa sio wa Kariobangi. Karani, tuma mtu watu wa Kariobangi waingie hapa. Sisi tumekuja kujua watu wa Kariobangi, kama hawako tukitoka hapa message imeenda wapi?
Hii taa yenyu inafanya kazi?
Tumerudi naye.
Hii taa inafanya kazi?
Hatuna stima. Ambieni watu wa Kariobangi waingie, kama ni jikoni wawache mtu mmoja. Makohani wako hapa, wanataka kuongea na wageni ama watu wa Kariobangi. Mimi nasikia tu sauti mingi huko nje, wanapiga story. Kama kijiji, ungekuwa umeruka huko nje ukaita hawa watu wote, wacha tu kuniangalia. Kama unajua mtu wa Kariobangi uko nje, ingia ndani, sababu makohani wanataka kuzungumza. Bwana asifiwe. Haleluya.
Kama wewe ni wa Kariobangi na uko hapa ndani, inua mkono. Kwani si unawaona? Wageni ndio wamejaza hapa. Lakini watu wa Kariobangi wako hii? Wewe director ya ujenzi unyamaza. Unajua umetoka Nakuru. Basi wamekataa. Hata hivyo ndio askofu huwa anawaita
Wanakataa.
kwa kaunti, wengine wako kwa stori zao. So nimeona, nimemark kwa kitabu changu. Hii tabia inatoka pia kwa watu wa
Kariobangi.
Kariobangi. Sijui wameambukizwa, ndio tutajua. Sina mambo mengi. Nimekuja kwa ajili ya wote. Lakini kwa sababu ya wakati huwa tunakosa vitu muhimu. Lazima tuwe na akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na mambo mengi, maneno inarudi hapa. Wanarudi nayo. Sisi ni vijana, lakini wazee wanarudi na maneno. Lilian, ni shida iko wapi? Saa zingine nakuanga gia yangu ikipanda nacheka inaishanga. Unisamee. Lakini sasa kama unataka kunong'onezana na mtu saa zile kiongozi anaongea, hiyo sasa sijui iko namna gani. Karani, kaa chini. Umeandika hapo, hata total umeandika, kaa chini usikize. Tena na CT, weka pesa mzuri. Makuhani wanataka kuzungumza. Haleluya. Ingekuwa mimi kama hii, hata CS alifanya vizuri sana. Sisi wote ni wageni. Tunapokuja kwa sherehe kama hii, tunakuwa na akili, sababu tumekosa mafunzo. Tunangoja nafasi mingi kwa makuhani. Kwa nini tunatembea na wao? Tunatembea na wao ili tufanywe nini? Tulishwe, sababu tumepungukiwa. Yale wameona sisi hatujaona. Haleluya. Sasa hivi huyu ni mchungaji. Ameletwa hapa kuchunga kondoo. Yeye ni mchungaji. Hata yeye ndiye ameanza kuwa mchungaji siku ya leo. Anajua zote. Siku na zingine anataka kufundishwa. Si ni kweli? Sisi ni vijana na waomba tuwe na akili. Tuweke one step ahead. Tunapotembea na makuhani tuwapatie nafasi. Tusiongee mambo mengi. Masalamu chungu mzima mpaka tunachukua 3 good hours. Mrembe, mrembe, nimeenda na mrembe kwangu. Tunakuwa na akili, tunapeana hapa. Basi wanajipanga wakiwa makuhani watatu, wanajua jinsi wanavyojipanga. Watupatie neno tuende nayo nyumbani itusaidie. Haleluya. Huyu hakuchagua kukuja, hakujua ya kwamba atachagua Kariobangi. Hakuna kamati ilikalia ikasemekana, Pastor Timothy, wewe utaenda wapi?
Kariobangi.
Kariobangi. Ama kuna kamati?
Hakuna.
Si hata nyinyi mlistuka pale county, si ndio? Ni Mungu alileta, that is a spiritual thing. Ilileta kwa askofu mkuu profesa. Ndio wenye alianza hapa Nairobi, si ndio inaenda kwa kaunti zote.
Ndio.
Hata sisi tunafanya hivi. Unaandika makaratasi, mtu ajichagulie yeye mwenyewe. Na Mungu kama anapenda unabaki mahali ulifanya nini? Ulikuwa ni Mungu anapiga tik. Ukifungua Kariobangi. Si wewe ulifungua ukaleta Kariobangi? Sasa ameanza hapa. Hakujua ya kwamba anakuja Kariobangi. Mimi sitaki kunena mambo mengi. Nimewafundisha tu kidogo tunapotembea na makuhani. Hata wewe ukiwa secretary, hata ukiwa CT, hata ukiwa bishop, hata ukiwa chief minister, hata ukiwa pastor, punguza maneno ili tupeane wapi? Hawa ni wazee, yale wameona, si sisi hatujaona. Tufundishwe. Hakuna wakati ambapo tunawapatia nafasi yao.
Na si kawaida tutembee na wao. Haleluya. Hata kama mimi ni mhubiri wa kukata na shoka, siku hiyo nafunga mdomo. Na ngoja hapa watufundishe njia ya kuenda. Huyu anataka hiyo neno ili mjenge, ajenge nayo watoto wa Mungu, tuendelee mbele. Watakapoondoka, nani atatufundisha? Nani aliona mwanzilishi wa kanisa hili? Ila hali askofu anapokuja kufundisha, tunakaa na story nje, tunapiga hadithi za bure. Roho Bwana anazungumza, oh, kuna mgawanyiko. Wengine wakiambiwa wajitakase, naona ukuli, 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 anakuja ananiangalia. Na wewe mwenyewe ndio unaleta mgawanyiko. Usipofundishwa hata kutubu, utajuaje? Si utatoka hapa uingie kwa maneno. Hata naona wengine ni hii group, si ni watu watatu, ni Waisraeli. Wako tu kwa story nje. Hawajui ni nini inaendelea hapa. Nimewagombanisha, nimekuwa tofauti. Watu wa Kariobangi msistuke. Mimi saa hizi ni bishop wa Murang'a County. Nitakwambia upenda uache, upenda unichukie, na utaniona hata kwa county, sababu siku ile mnaona naenda kwa county, hata mimi naenda kwa county yangu. Naenda Murang'a kwa county yangu. So nikipata nafasi saa hii na kuambia, ndiposa tupeane nafasi kwa makuhani wetu. Haleluya.
Haleluya.
Mimi ni nyonye, wewe unyonye, mwingine anyonye, enda nayo kwako ikusaidie kwa mafunzo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanijui Kariobangi? Pastor. Wakati mwingine sijui tunapotembea. Hii watu wote, hii si ati kila mmoja na mimi nimetembea na watu wangu. Watu wangu, watu wewe uleta nani kwa Israeli? Si wote ni watu wa Mungu. Wacha kusema hata wewe usikuje hapo useme ati umetoka na watu Siranga, watu wangu Siranga wamenileta. Hakuna watu wako. Wewe hukuleta mtu kwa Israeli. Mungu ndiye alileta watu wake kwa Israeli. Kwa Israeli. Hiyo ndio tabu ambayo tunakuwa nayo, mtu akiondoka, wengine wanaweka imani kwa kiongozi. Amen.
Amen.
Haleluya. Wewe ulileta nani tangu wewe umemaliza miaka ngapi kwa Israeli?
Haleluya.
Wacha kujishika hivi. Wewe ushaleta ngapi hapa Kariobangi tangu ingie? Mungu ndiye analeta watu wa jaribu kuleta mwingine. So mimi nasema tunapokuja kuleta kiongozi, wacha hapa chini, wacha tusimame wote. Alafu tuseme mrembe mrembe. Tumetoka sehemu fulani tumeleta mchungaji. Mchungaji karibu. Alafu hiyo inamaliza dakika ngapi? 5. Mtu aseme tu jina na akae. Tukikuja hapa Mrembe, chief minister wote, Mirembe Mirembe. Mimi ni chief so and so, natoka hivi hivi. Wacha. Alafu tukiangalia hapa mbele, tuwawachie nafasi. Hata wakimaliza 1 hour CT, si umetoka na kitu. Ili kesho unapokaa kwa hiyo kiti huwezi changanyikiwa, umejengwa kwenye msingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa wewe atore. Poteza wakati mwingi kwa mambo useless. Alafu tunapotea kama watoto ambayo wale ambayo hawana mchungaji, kondoo ambayo haina nini? Haina mchungaji. Ukifundishwa kujitakasa peke yake, si utajua? Si utajua? Ukitubu kwa ukweli, si inaondoka. Kama mgawanyiko inakuja Nairobi County Senior Priest, na tumetubu kwa ukweli, ndio tumefundishwa jinsi ya kutubu, si inaondoka? Na tukitubu kama tunacheza cheza, si mgawanyiko inakuja? Alafu mtakuja kusema, oh, ilionekana Kariobangi kwamba kuna mgawanyiko. Tunapiga tik. Mnapiga tik nini? Shame on you, hata usiniambie. Ulifanya nini? Ulifanya nini ndio hiyo mgawanyiko isifanye nini? Isiletwe. Mungu atusamee. Nimeongea mingi sikupanga. Pastor, hapa ni Kariobangi. Huyu ni senior priest. Hapa ndio pia yeye alianzia uongo ikiwa Eastern. Hata sema yeye mwenyewe. Tunajivunia huyu. Huyu ni baba yetu. Huyu tunajivunia. Anapokaa na sisi mnaona yeye anakaa ni kama yuko, ni kama yuko. Angalia yeye, utaokoka na utaokolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ndiye anatulinda, tunanyonya kwa mguu yake. Tunapokaa na yeye tumupe nafasi. Hata mkikaa kwa kaunti mupeni nafasi. Yeye mwenyewe atajipanga, anajua makohani wale wako na vipawa tofauti tofauti. Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Anajua yule kuhani ambaye anajua kutakasa mkutano.
Ikifika kwa kaunti, mnawapatia nafasi, alafu mtapata matunda. Tunajivunia. Alikuwa hapa kwa uongozi, mimi nimekuwa hapa kama chief minister. Si nimekuwa hapa watu wa Kariobangi? Si nimekuwa? Na hata tumbo yetu si tunatengenezanga? Si tuliweka maneno. Na si hata saa hii tunataka kukula. Kama pastor wewe unasema hata umefanya kazi alafu tutoke hapa leo hii na njaa na makoani, kazi yako itakuwa imeenda sababu hiyo ndio mshahara yetu. Kwani mshahara yetu iko wapi? Si ni tumbo. Sasa hapo sasa mumeanza kucheka. Mshahara ni tu mpaka tuku. Wako na masahani na masufuria ulisikia wakisema. Wakati nilikuja nini watu wa Kariobangi, wakati nilikuwa chief minister, nimehubiri kama huyu ndio alikuwa msekijiji wangu, na hata nilisema tu kwa mdomo nikimalizia. Jatelo, si nilisema unaweza confirm ya kwamba wewe. Si nilisema tukiwa kwa madhabahu na yeye ndiye alikuwa msekijiji wangu kule Sira. Chief Minister simama. Huyu alikuwa pastor nikiwa Siranga. Hakuna mahali sijahubiri hapa Nairobi. Huyu alikuwa mchungaji Siranga nikiwa chief minister. Haleluya.
Haleluya.
Huyu namjua, hao walikuwa ma youth directors huko. Kiwa na hata wa nyuma hapo barabarani amekuja, anakuja kwa hiyo. Huyu saa hizi ni chief minister niko hapa. Mnaona yeye? Si mnamuona watu wa Kariobangi? Ameleta huyu. Ni mtoto wake. Hapa nimehubiri Siranga, nilianza na Kayole, wewe umeanza leo. Sasa hiyo anza kuhesabu. Kwani akianza kuhesabu hapa hata utatoroka.
Utaanguka chini.
Utaanguka chini. Amen.
Amen.
Haleluya.
Elia.
Najivunia huyu. Mimi nimetembea na yeye naambia wewe wacha. Hata wakati alistuka karibu aingie chini ya meza. Sikuja pande hii siku hizi amenona. Wakati alitangazwa kuwa pastor, akasema yeye Jatelo. Kamwambia we chunga.
Unaenda.
Nimetembea na yeye mpaka saa hii tumbo yake haijawahi rudi. Na mimi yangu iko tu namna hii flat. Mimi yangu iko flat hata wakati nilikuwa Kariobangi nakula lakini tumbo haikuja. Lakini mnaonaje huyu?
Huyu
Ako sawa.
Si ako sawa? Ako sawa?
sawa.
Hii ndio pastorate ya ngapi tangu uanze kuwa nini?
Ya tatu.
Ya ngapi? Jerusalem amehubiri huko. Ulianza na wapi?
Jerusalem.
Tulianza na Jerusalem. Nimetembea na wewe, sijatembea na wewe. Ukaingia Jerusalem ukaingia wapi? Satellite. Satellite walifanya jambo. Kiwa na Chief Makoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatoka huko akakuja wapi? Kariobangi. Nani alikuwa weka hapa Kariobangi? Na hii yote hii matunda yote si imetoka hapa. Kaa chini. Chezeni, msicheze na neno la Mungu. Sema amen.
Amen.
Askofu mkuu profesa ametuombea na ametubariki ili sisi pia tubariki wengi.
Wengine.
Amen. Nimeongea mambo mengi kwa sababu ya wakati, wacha nikwame hapo. Watu wa Kariobangi, fanyeni kazi ya Mungu bila kuweka imani kwa kiongozi. Na waambianga, alaaniwe yule mtu ameweka imani yake kwa nani? Biblia ndiyo imesema, sio mimi. Amen.
Amen.
So mimi pia nimekwama hapo, ndiposa nipokee kutoka kwa viongozi wangu. Nisiende sana. Mungu wa Israeli awabariki. Right Reverend uniite, Right Reverend uniite pastor, uniite chief minister. Hata ukiwacha hizo zote haitanisaidia, haitafanya niingie mbinguni. Unaweza niita Victor. Sema amen.
Amen.
Saizi nimekuwa mzee. Usione mimi ni mwili ndogo, wengine wako na watatu, lakini mimi niko na wanne. Pia wako hapa, wako sawa sawa, lakini leo hawajakuja na mimi hapa. Mungu wa Israeli awabariki.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Saa ndio kidogo sana. Tungepata time ingine tena ingekuwa sawa. Haleluya.
Haleluya.
Kabla nitoke hapa Karan, utaniona. Kwa kamati yenye tulikuwa, I hope mumetangaziwa, tuko na hiyo pesa yenye inatakikana tutoe hiyo 3000 kwa Assembly. Karan si umetangaza hiyo maneno venye tulikaa kwa kamati. Yes, hiyo.
Haleluya. Omama mrembe uru. Mrembe uru. Hata panya hawezi kusikia hiyo sauti atoke. Mrembe uru. Wase mrembe. Mrembe tena. Mrembe kum Yesu. Basi mimi naye sitaendelea mengi, mimi iko mwenyeji, mwenye boma pia. Saa pia ni mbaya. Mengi tutasema tukipata nafasi. Tuko na ile tutaweza kuongea, lakini saa hii saa imeenda. Tunataka kukaribisha wageni ambaye ni wangu wamekuja, ama wageni wa Mwenyezi Mungu wamekuja, wamefika hapa sehemu ya Kariobangi makohani, waseme kidogo, waseme kidogo. Mimi siwezi kusema mengi, na nimewakaribisha wageni wote ambayo wametoka sehemu mbalimbali. Mkaribu Kariobangi, mmekaribia, mkaribu kabisa, tena mrudi wakati mwingine. Nimepata na nimesoma jambo lingine tangu nikae hapa, tangu hii tuendeshe hii mkutano, na nimeona jambo, nimejifunza mahali, na nimeona jambo pia ndiza kutengeneza naye mkutano mwingine mahali, kwa sababu mahali wewe iko wewe kama Mwisraeli, na mambiaga watu wa Kariobangi, Mwisraeli ukiita Mwisraeli, hii ni mtu ambaye ni shujaa na unakaa tension saa yote. Kitu kingine tasa kusitua wewe saa hii, kitu kingine tasa kusitua sisi kama nyoka fulani, mtaona vile watu nakimbia, watu nakimbia, na wengine pia nataka kuona hiyo nyoka. Haleluya, mrembe Israeli. Basi sina mengi kwa jina, nafikiri mnanijua, lakini nitasema tu Fred Juma, wana wa Israeli, Kariobangi ndio kijiji changu hapa, ndio mimi naombea tangu. Huyu pastor tumepongeza yeye sana. Sasa pengine tutaweza kupongeza mpaka tupite kiasi, na Israeli hataki kitu ya kupita kiasi, si iko kwa sheria. Kwa hivyo pastor, asante sana, nimeshukuru. Huyu pastor alinijua mimi ni kuhani hapa Kariobangi. Huyu simu yake haipiti Pastor Dan. Tena amepatia mimi heshima mahali kama kiongozi, nimekaribisha. Enda mahali unaenda na amani, na pia usisahau Kariobangi. Pastor ambaye imeingia karibu sana, umeshafundishwa jinsi unaweza kuingia kwa Kariobangi. Kwa hivyo Mungu, naona Mungu iko ndani yako. Mungu iko ndani yako. Sasa wewe ni kiongozi na wewe iko na Mungu ndani ambaye ni nabii. Kwa hivyo ukiteleza kidogo, moja itapotea, moja itakimbia tayari. Lakini ukitulia, uchunge kabisa, utalinda yote. Kwa sababu najua kiongozi mnabii hastahili kupeana ripoti direct, na kuna mahali anaweka ama makohani ambayo iko hapa. Puzo ndiyo tumekosa kidogo. Kuna wakati mwingine 1980 niliona mnabii mmoja, alafu alikuwa ni mama, alikuwa anapenda kutabiri na ukali na sauti na mtu anataka kufuruta na kushika. Alipigwa ngumi mahali, alileta ripoti kanisani. Mnabii hastahili ujulikane wewe ndio umetoa ripoti ya Mwenyezi Mungu kama ukweli iko, hastahili. Lakini ukuwe mnabii ambaye Mungu naunga mkono, chukua hiyo mtu karibia na kiongozi ambaye yuko mbele, mweleze neno na hiyo kuwa msaidi. Haleluya. Utakuwa mnabii mwenye huduma. Na kurukaruka kwa watu utapotea. Haleluya. Haleluya. Basi kwa hivyo naweka kidogo, nazungumza kidogo, na yote tutakuja kuongea baadaye ama wakati mwingine, na Mungu wa Israeli awabariki. Karibu Jodungwa hapa. Karibu sana. Karibu, karibu. Alafu ulize mkubwa.
Basi haleluya.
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 Basi makuhani, Chief Magistrate na Bishop pamoja na pastors, napenda niwasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo?
Jambo.
Hamjambo tena.
Jambo.
Basi haleluya.
Haleluya.
Mama pamoja na wazee nawasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo?
Jambo.
Hamjambo tena.
Jambo.
Mimi nafurahia kusimama mbele zenu siku ya leo kwa sababu mara nyingi tunakujanga huku tunabaki tu huko nyuma, lakini siku ya leo Mungu ameniruhusu nisimame mbele yenu kama kuhani, vile mnajua, senior priest, junior priest ambaye nilipata juzi. Sasa ndio nimewezwa sasa kusimama mbele yenu. Kwa hivyo kitu ya kwanza shukuru nyinyi kuwepo. Ya pili, nimeleta kijana yangu huyu nione mahali anaenda kuhubiri Injili kama pastor. Na sababu hiyo naona niko na vijana huwa wana ama washiriki wanachukuliwa kutoka kwa Siranga, vile mimi mnajua, na siendangi kuhudhuria, lakini leo nimeona nihudhurieko, nione vile kunaendanga, sababu naweza kufikiria wanaenda vizuri, kumbe wanaenda vibaya, ama wanaenda vibaya, kumbe wanaenda vizuri. Yote iko pamoja nasi. Mtu wa kwanza sasa kutoka Siranga, mnajua takusa tu, mnajua kiongozi wa Baraka Church, mnamjua? Si alitoka Siranga? Huyo ni wa kwanza kutoka nikiwa hapo, akienda shughuli ya kanisa kama amepata promotion, lakini sasa ako kwake hivi sasa. Kijana yangu Timothy, unajua sasa ni wewe sasa umetoka sasa wa mwisho mwisho, nikawacha wengine watafuata. Sasa ni kama umeenda umepatiwa boma. Unajua kupatiwa boma ni wangapi wamepatiwa boma hapa? Kwani nyinyi hamjapata maboma? Basi kama umepata sawa. Sasa umepatiwa boma. Na huko wakati tunapeana boma kwanga maneno mawili. Wakati wetu ilikuanga unatoka na ujasiri ya kwenda kukanyaga boma. Kwa sababu gani? Maneno iko huko mawili, upone ama ukufe. Kwa hivyo ukiwa muoga utasema mimi siwezi toa, kwa sababu shamba yetu liko na msitu, wanyama watanimali. Namna hiyo. Umeshawahi kusikia hiyo? Kwa hiyo unaenda na ujasiri. Ikikupata ukufe ni sawa, ukipona ni sawa. Na hivi sasa, na ukisoma Biblia inasema mimi nakutuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Ama hiyo ni Biblia yangu. Saa nyingine naweza kusema iwe yangu, pole. Mimi nakutuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Kwani mbwa mwitu ni nini? Lakini umetumwa hapo. Kwa hivyo wewe ukianza kulialia hiyo shauri yako, kuna utaratibu ambao ulipeanwa kwa hii kondoo ambayo inaenda kwa mbwa mwitu. Ni sawa sawa kwenda kufungua boma. Wewe unaweza kukulwa na wanyama ama upone. Si namna hiyo? Kwa hivyo kijana yangu, pata kiongozi mzuri, wewe na ujasiri wa kuongoza. Hawa ni washirika ambao umepatiwa, ndio hawa. Naona kama unakabidhiwa mkono yako. Kwa hiyo wewe shika na mkono yako yote, nguvu zako zote na imani yako yote, utafanya kazi ya Mungu. Mimi nikiwa hivyo ni Wycliffe Amuli ndio jina yangu, nikiwa Siranga ni mzee kijiji. Ni kitambo nipatiwe mzee kijiji ni Mungu mwenyewe tu, kwa sababu hata mimi nilikuwa Najiona kama siwezi ongoza. Lakini ujasiri wa Mungu wa Israeli, nilishtuka tu nimepatiwa. Basi nimeendelea hii muda mrefu, nafikiria nyinyi ni vijana. Hata nikisema wakati niingia kwa Israeli sijui kama nani alikuwa, wengine wamezaliwa kwa Israeli watanishinda. Lakini wale wameingia kwa Israeli nitawashinda. Niliingia 1990 nikaingia kwa Israeli mpaka leo. Lakini nimejitahidi, Mungu ameniwezesha, naendelea mpaka siku ya leo nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kusema neno. Na kitu ni ile kitu ya Mungu sijui anaona ndani yangu, sijui mnaweza kuona, na ninapenda muone, sababu sio campaign ya kupata uongozi. Ni saa ingine Mungu anaona neno ambao liko ndani yangu, kupeana kwenu ndio linasaidia. Kwa hiyo wakati ninapatiwa nafasi, naomba usikize neno linatoka kwangu likusaidie. Si namna hiyo? Wakati tulikuwa na chifu wangu Victor, aliniambia hii kazi itakuja. Nikamwambia wewe wasema tu, lakini sioni. Lakini tumeenda tukapata ujumbe mwingi mpaka ikafika nikatangazwa kuwa junior pre. Nasema ni sawa, ni Mungu tu, sababu kama ingekuwa kampeni ningesema nimefanya kampeni mzuri sana, hata nimepeana nini hongo, lakini ni Mungu mwenyewe. Si tuko pamoja? Kwa hiyo mafunzo naona vile Roho anazungumza, mafunzo ndio imekosekana. Lakini naomba wakati tutapata nafasi ya kupeana mafunzo, tutasaidiana. Waisraeli nikiuliza nyinyi mtasema nyinyi ni Waisraeli. Lakini nikiuliza Muisraeli ni nini ama ni nani, kuna mtu atanijibu? Israeli ni nini? Hamna habari. Leo hiyo unaona mgawanyiko ni mingi. Nitaenda kwa ufupi tu sababu naweza kumaliza wakati. Mwisraeli ni ukoo ya Mungu ameteua katika dunia hii kung'ang'ana na shetani. Kwa hiyo shetani inamaanisha wewe ung'ang'ane na shetani, anaweza kukuangusha ama umwangushe. Tuko pamoja? Wewe usichukue mzigo kuweka kwa mwingine. Wewe ujue tu Mungu amekuteua kama Mwisraeli kung'ang'ana na shetani, akuangushe ama umwangushe. Kila mtu ang'ang'ane na shetani. Usiseme Mungu amesahau, hajasahau. Alisema wewe ng'ang'ana na shetani. Ukiwa kwa boma yako ng'ang'ana na shetani. Ukiwa kwa ndoa ng'ang'ana na shetani. Ukiwa kwa kanisa ng'ang'ana na shetani. Tuko pamoja? Sasa hivi mnaona kama ndoa inasumbua. Si mnaona? Shetani mpaka anapata nafasi ya kung'ang'ana na wewe. Ukiwa kwa ndoa nang'ang'ana na wewe. Ukiwa kwa kanisa nang'ang'ana na wewe. Kwa hiyo ni kazi yako kusimama imara ushinde shetani. Kama sivyo, shetani hajui ni nani, atakubomoa tu. Hata ukiwa mkubwa aina gani, hata ukiwa president, napita na wewe. Kwa hivyo nikienda kwa ufupi, tutajifunza baadaye, lakini ushike hapo. Wewe umekuja kung'ang'ana na shetani na upate maarifa ya kushinda shetani, ndio mkutano isimame. Hii mtawanyiko hii ni kwa sababu shetani atatuweza, lakini Mungu anataka tuweze shetani. Tuko pamoja? Kutoka hapa ujue unapoenda ung'ang'ane na shetani. Wacha kupata uongozi tumepata, lakini shetani mpaka ang'ang'ane na sisi, na wewe ung'ang'ane na shetani umshinde.
Wakati tunapatana wawili watatu, tunaanza kung'ang'ana na shetani ili tumshinde. Na Mungu anataka tushinde kwa sababu alisema sisi vita yetu si ya damu na nyama, bali ni ya kiroho. Umepatiwa nguvu ya kung'ang'ana na mpepo ambaye halionekani. Kazi yako ni kung'ang'ana nalo. Lakini wakati unaona sasa unatoa ngumi kupiga mwingine, vile naona Goani mwenzangu anasema kuna mnabii alipigwa. Huyo alikuwa hajui Israeli. Mnabii hapigwi. Huwezi kutoa ngumi kupiga mtu, wewe unakuanga hujakuwa Mwisraeli. Wewe utapotea. Upende kosa kupenda, utapotea. Mimi ni mshahidi, niliona mmoja alipiga mnabii. Siku hiyo hii mkuu ambaye alipiga mnabii alikonjeka mpaka wakati anarudi kuomba msamaha. Kwa hivyo taenda kwa ufupi. Nimeona mahali kijana yangu amefika, kijana shukuru. Naona viongozi ndio hawa, washiriki ndio hawa. Kazi yako mimi najua kijana yangu anajua kazi. Huyu kijana anajua kazi. Na atang'ang'ana, yeye anang'ang'ana na Israeli. Kwa hiyo sitaki arudi nyuma, nisikie ameenda kwa ofisi, hapana. Yeye afanye kazi. Na Israeli iendelee mbele, kwa sababu Israeli ni kuendelea mbele. Unajua ukirudi kwa ofisi inakuanga sasa Israeli haiendi mbele. Tuko pamoja. Kijana yangu endelee mbele, promotion iko, watu wanakuwa promoted. Naona kama sisi tunaendelea kupata promotion, na nyinyi nataka muinuke. Muinuke, Waisraeli wengine wakuje wajaze mahali muko, tuendelee mbele. Tuko pamoja. Kwa hiyo mambo mafupi hiyo, sema asante. Nasema mubarikiwe.
Asante.
Kwa hiyo jina yangu karibu.
Asante. Asante mzee. Basi haleluya.
Haleluya.
Hey. Wabose jatelo mrembe uru. Mrembe. Mrembe kuom Ruoth. Mrembe. Itana kwa jumla mrembe. Mrembe. Mrembe ya Bwana Yesu. Mrembe. Joka Yesu oherore.
Joka Yesu mor pile, joka Yesu oherore, joka Yesu mor pile.
Tung luonga i polo yawa.
Tungluonga Isayu, tungluonga ipolo, tungluonga Isayu.
Ikri mar duoko wach.
Kik lewi obed mapek, ikri mar dwoko wach, kik lewi obed mapek.
Haleluya.
Haleluya.
Hebu angalia mwenzako kama umependa yeye. Umependa yeye ama kwa sababu ako kwa kazi. Haleluya. Haleluya. Unajua wakati kama huu wengi wa Kristo wanapendana wakati wako kwa kanisa. Lakini walipotoka kanisani wengine wasalamiana. Wengine ukienda kukutana na yeye anaangalia pande ile. Haleluya. Na una hapa unaenda mbinguni. Kweli tutaingia? Hapana. Haleluya. Mkristo anakuwa mtu ya kuacha maneno, mtu ya kusamea mwenzake. Kwa sababu huyu ndio Mkristo mwenzako, ndio ndugu yako. Haleluya. Wakati mama wa Yesu na ndugu yake walienda kutafuta yeye hekaluni, alisema nini? Yesu aliambia hawa mandugu zangu na madada zangu ni nani? Ni hawa niko naye. Haleluya. Sisi ndio wandugu na wadada kwa neno la Kristo. Kristo imetuunganisha tukue kitu kimoja, tukue ndugu na madada. Haleluya. Tufungue roho yetu, roho ya Bwana ishi na sisi, na tungoje naye wakati wa kuenda kurithi ufalme wa mbinguni. Hiyo tu, sio kumenyana. Tutaenda hasara. Haleluya. Wakati Paulo alipoenda Rumi, mji wa Rumi, kuna neno alisema. Hebu angalia Warumi 8 mstari wa 31. Kuna neno Paulo aliambia watu wa Rumi, ama Paulo sio Paulo. Haleluya. Sijui alisema nini. Ukipata hiyo kitabu, hebu soma karibu mstari mbili tu kulingana na wakati. Warumi 8:31.
Nani amepata Kiswahili? Hii ni Kizungu. Unajua sisi ni wasomi siku hizi.
Hata hao wameenda shule.
Nisome
Soma tu utasikia.
kwa Kiswahili. Leta chap chap. CT umepata Kiswahili?
Niko na
Si hata hiyo Kiramogi ni mzuri.
Nisome.
831.
Wacha asome hii kwanza.
831.
8:31.
Juu imeandikwa God's everlasting love. 31 inasema, what then shall we say to these things? If God is for us, who can be against us?
Haleluya.
Hallelujah.
Paulo alipoenda mji wa Rumi, pengine alipata kama miji hiyo hakukuwa na amani, lakini alisema ya kwamba atanena nini juu ya hizi jambo zote, ama yote imeshasemekana kwake. Na akarudi akasema kama Mungu iko kwetu, ama Mungu iko, tuko na Mungu. Sasa utasema nini? Haleluya. Hata kama mtu anakuchokoza, lakini uko ndani ya Ukristo, Mungu iko ndani yako, utakuwa na woga. Haleluya. Ati we lazima utoke. Unatoka unaenda wapi? Na Mungu ndiye amekuita ndani ya Israeli. Haleluya. Mungu anakuprepare ukuwa tayari ndani ya Israeli. Wakati anakuja akute kama uko tayari. Praise the Lord. Hiyo ndio sababu tuko hapa. Hata jambo gani itendeke, hata kama kuna masukusuku, lakini anasema niko na Mungu, ama Mungu iko pande yangu, nitaogopa nini? Haleluya. Hata wewe unajua ya kwamba uko na Mungu, ndio sababu unakuja katika hii kanisa. Unajua ya kwamba ndani yako naabudu Mungu aliyo hai, bado unaogopa nini? Praise the Lord.
Amen.
Ehe, songa kidogo.
If God is for us, who can be against us? He who did not spare his own son, but delivered him up for us all.
Wacha. Haleluya.
Lelia.
Anasema kama Mungu ni wetu, Mungu amekuja kwetu kila mtu, amekuja kuokoa sisi ndani ya dhambi. Haleluya. Kwa Wakristo. Sasa anasema nitaogopa nini? Haleluya. Na Mungu alitoa mwana wa pekee akuja kukufa msalabani kwa ajili yetu. Si Biblia anasema hiyo? Sasa bado unaogopa nini? Na ndani ya kukufa kwake ndio imefanya umepatikana ndani ya Israeli. Haleluya. Sasa ni jukumu lako kumaintain hiyo wokovu yako. Jua ya kwamba umeokoka. Kwa nini huwezi kujivuna wokovu yako? Haleluya.
Lelia.
Wakati nilikuwa naona kama wasichana wanaenda kwa dance, kila mtu anajaribu tu bila anafanya nini? Kwa sababu yeye pia ni msichana ya wenyewe. Na mbona huwezi kusifu Israeli yako? Kwa nini huwezi kujivuna ndani ya Israeli? Kwa sababu Kristo amekuleta wewe ndani. Kristo ameokoa wewe ndani wa Israeli. Si ujivune, umepata kitu kizuri. Haleluya. Mbona unaregearegea? Mbona umekuwa uchovu ndani wa Israeli? Inuka, inua Israeli yako, inua Mungu wa Israeli. Haleluya. Hiyo ndio sababu tuko hapa. Hatuko hapa ati tuonekana, tuko hapa ya kwamba tunangoja kurudi kwa Bwana Yesu Kristo. Praise the Lord. Hiyo ndio sababu tuko katika hii kanisa. Hatukukuja tu tuonekana sisi ni wana wa Israeli. La, tumekuja hapa ningoja naye wakati wangu. Hata wewe ngoja wakati wako. Wakati nyinyi utasindikiza mimi, ama wakati tutakusindikiza, malaika wa mbinguni wakaribishe wewe.
Amen.
Haleluya. Hiyo ndio sababu Paulo aliambia wana wa Rumi, kama uko na Mungu unaogopa nini? Mungu amesha kulete wewe nje, amelete wewe ndani ya hekalu la Bwana kwa shujaa ya Kristo. Simama imara kutangaza injili ya Yesu Kristo. Haleluya. Hiyo ndio sababu tuko hapa. Saa ingine mnafurahia mahubiri ya Archbishop yetu Professor. Ukiona anahubiri, ukiona vile anapanga maneno lake, na ukiona ile vitu inalinga yeye, unasema kumbe huyu mtu ameokoka. Haleluya. Kama hakukuwa mtu ameokoka, si amekimbia wache kanisa. Lakini alijua ya kwamba Mungu alichagua yeye adumikie Mungu, achukue watu wa Israeli apeleke kwa Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Lelia.
Sasa ni jukumu lako. Yeye anamaliza kazi yake.
Kazi imebaki ni sisi wenyewe kubadilika, sisi wenyewe tukua shujaa, sisi wenyewe tutangaza neno la Bwana. Haleluya!
Amen.
Hata kama uko kwa na jirani, mpaka jirani atambue umeokoka. Lakini kama jirani peke yao hawezi kutambua umeokoka, utaenda wapi? Haleluya!
Hallelujah.
Kuna wengine wakitoka kwa nyumba, wajirani nasema saa hiyo anafaa kazi ati anaenda kanisani, ndio wanasema hivi kweli utafika. Lakini ukiambia wa hii makosa, unasema wamenionea. Na jirani peke yake ndio amesakatia wewe kauli. Ndugu yangu, utafika. Haleluya. Kwa mtu hata kama mambo yako imewekwa pale, kuna wale naweza kukatia wewe kesi nzuri. Huyu mama Dorka ni mama mzuri, hii kitu unawekelea yeye sio yake, pengine imeingia kwa makosa, lakini hatujaona yeye na hii tabia. Haleluya! Hiyo ndio wokovu ya Bwana Yesu Kristo. Lazima tuokoke, ama Waisraeli wako, lazima tuokoke. Kuokoka ni nini? Kuokoka ni kuwacha ile tendo nilikuwa naye kabla hatujapata neno la Kristo. Wakati nilikuwa nje nilifanya kazi ya nje, lakini wakati nimekuwa ndani ya Ukristo nafanya kazi ya Yesu Kristo. Haleluya!
Hallelujah.
Hata kama makosa inanipata, nikigundua ya kwamba nimeingia kwa makosa ama kwa shida fulani ama kwa kitu kingine mbaya, lazima ujitoke wewe mwenyewe, sio paka ulazimishwe useme piga magoti, omba Mungu msamaha, Mungu akusamee. Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo ndio wokovu ya Bwana. Si Mungu abariki nyinyi pamoja na
Amen. Amen.
Basi tuombe kwa Injili. Basi Mungu Baba na Mwana Roho Mtakatifu, asante kwa kutuwekea Injili ambayo tumesikia kwamba tukiwa chini ya Kristo, ni nani mwingine juu yetu? Ni yeye tu angali na sisi, na tunashukuru kwa sababu tumesikia, tutaendelea kutii. Ndio sasa Yesu Kristo atuokoe katika mabaya yote ambayo tunang'ang'ana nayo. Kwa hiyo mhubiri ambaye amehubiri, Mungu aseni mjaze ingine siku ingine awe na nguvu ya kuendeleza Injili, tukisikia ambayo tunataka tupate usaidizi kutoka kwake. Shetani ambaye anamfuata upate kuondoa. Shetani ambaye anaingia kwa washiriki wasisikie Injili upate kuondoa. Unganisha pamoja. Yale siwezi kwamba tuombee. Naomba hii katika jina la Yesu mkombozi wetu.
Amor kod Yesu osegwedha.
Watu wa Kariobangi. Haleluya. Haleluya. Watu wa Kariobangi, naona kama nyinyi mlikuwa mnapenda pasa kweli. Sasa pasa, kazi imebaki, uombee watu wa Kariobangi, uombee kanisa, ubariki watu wako, wache kwa amani.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha tubariki sadaka kisha niombe kwa zile vitu tumepokea. Tuamini kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, tunasema ni asante kwa wakati huu. Baba, umeona watu wako kila mmoja amejitolea kwenye mifuko. Baba, wewe ndio unaibarikia. Barikia watu wako. Barikia wale walikosa na wale wamepata, ili siku ingine tena wakutolee matoleo. Baba, inua kazi yao katika mahali wanafanyia kazi. Ukifanya hivyo tutasema ni asante. Nimeomba nikiwa chini ya utukufu wako kwa jina la Yesu Kristo nimeomba kuamini. Haya. Tuamini. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, wewe ndio uliumba nchi na mbingu, Baba ukaleta pamoja. Baba, na ukaweka binadamu ndani yake. Na binadamu wamekuwa wa Kristo mbele yako, mpaka umekuja kwa hekalu lako kuabudu. Baba, leo hii nakabidhi wana wa Kariobangi mkononi mwako. Wamefanya juu chini, wakafanya wakaingia kwa mifuko yao, wakanitolea msaada. Baba, wewe ndio unabariki watu. Barikia watu wako. Bariki watu wako. Ingia kwenye kazi mahali wanafanya kazi. Ingia kwa kila biashara wanafanya biashara. Baba, kwa kila mapato kila mtu anapata. Baba, uingie ukabariki. Shetani anaweza fuatana na mambo zao na kemea kwa jina zote kushindwa. Shetani inayofuatana na watu wako, wanapata wagonjwa, wanakuwa udhaifu, hawezi kufanya kazi, wakuletee vitu kwa kanisa, kwa jina zote kushindwa. Shetani inayofuata na mambo mengi ili wakose kazi, wakose pesa kuleta kwa kanisa, kwa jina zote kushindwa. Waweze kushindwa. Waweze kushindwa. Baba, mataifa kila mmoja ameona. Baba, na pia wameshukuru, wanasema ni asante. Tukue kitu kimoja tukifanya kazi hii, kwa sababu tunafanya kwa mapenzi yako. Baba, utuunganishe tukue kitu kimoja. Tumekuwa hapa kutoka asubuhi mpaka saa hii. Wengine wamechoka, wengine wanataka kurudi kwa manyumba. Baba, uwabariki. Mambo mengi katika manyumba zao uweze kuondoa. Wakitoka hapa wakienda wamechelewa, Baba, mabaya yanaweza kufuatana nao uweze kuondoa. Uweze kuondoa. Baba, mimi ni binadamu mbele yako. Nimeweka maombi ikuwe ni wewe umeomba. Yale siwezi omba wewe utuombe. Katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Basi wacha tufunge ibada.
Funga hiyo mlango sasa.
Jodhod ilamo.
Ngoja kidogo, kuja hapa. Kuja hapa, nataka ku hebu songeza hizi huko sasa.
Haleluya. Hey, haleluya. Watu wa Kariobangi, nafasi ilikuwa imekosekana na nimeshukuru na ninasema mbarikiwe kwa ile soda mlipatia kwa safari ya kesho. Mbarikiwe kabisa na Mungu awabariki kabisa. Asanteni sana.
Basi tuombe, tufunge ibada. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu mwenye uwezo. Baba, imefika wakati kama huu, ni wakati wa mwisho. Tumerudi mbele yako Bwana. Wakati tulianza hizi kazi zote tulikuwa mbele yako na tuliomba msaada itoke kwako ifanyia kazi hapa. Baba, umefanya hivyo. Watumishi wako wamefanya kazi. Mabaya yanaweza kufuatana na baada ya kazi. Yesu ondoa pepo ile, narudi nyuma ya kazi na furuga watu kwa kanisani. Yesu ondoa. Baba, tumesema ni asante. Yale ulipanga imetendeka. Yale sasa imebaki ni kazi yako iendelee. Inua kanisa hii, inua watu wako. Wale wote walikuwa wanashuhudia Bwana, ukaa pamoja nao, uongoze Bwana. Wakati tunatoka hapa tunarudi kanisa, tunarudi manyumbani, kwa pamoja nasi. Kesho ni siku ya kutafuta. Wakitoka wakienda kutafuta, kwa pamoja nao. Na mabaya na ile nafunga kazi zetu, Yesu ondoa. Pepo ile nanyang'anya sisi baraka, Yesu ondoa.
Baba, tuunganisha watu wa Nairobi tukue kitu kimoja. Linda Israeli kwa jumla. Linda askofu yetu mkuu, kuwa pamoja na yeye. Ile machafu na lenga Yesu ondoa. Wale wako na nia mbaya kwake Yesu ondoa. Baba, tunaomba rehema, urehemu kanisa wetu wa Israeli. Ukumbuke Nineve, ukumbuke makao makuu. Ulichagua John Mwanasa Kifuli aongoza hii idadi. Baba, kuwa pamoja na yeye. Naomba hayo machache fike mahali ulipo Kristo ndiye mkombozi wetu.